Kwanza habari yako kiongozi?
Nzuri kabisa.
Pole kwa matokeo ambayo mmeyapata hapa katika dimba hili la New Amaan Complex.
Asante, ndio mpira. Tumepoteza point 3 nyumbani, lakini tunaendelea kujipanga kwenye mechi zingine.
Aina ya mchezo ambayo mmeionyesha leo, Popat, huko mbeleni mna imani na timu kwa kile ambacho imekionyesha?
Leo tumefungwa, ndio mchezo inatokea, unaweza ukafungwa kote nyumbani au ugenini, lakini leo tumecheza kwenye performance kubwa sana. Hata unafungwa lakini unaenda kuwapa mkono wachezaji, wewe mwenyewe ukiwa satisfied, yani wamepambana kwa moyo wao wote. Kwa hiyo haturidhiki na matokeo, kufungwa hamna mtu anaridhika, lakini tunaridhika na performance. Kwa mechi ya mwanzo tuliocheza tulicheza vizuri, lakini tulicheza kwa tempo ya chini sana. Leo tumecheza vizuri kwa tempo ya juu, intensity kubwa, lakini ndio tumepata nafasi hatujaweza kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi mbili, moja ile kipindi cha kwanza Aziz Ki kufunga, wamepata nyingine Ikria wamefunga. Sisi tumepata nafasi tukaweza kufunga, japo kuna moja tumefunga, lakini waamuzi wenyewe ndio wanaojua zaidi kuliko.
Mechi ya pili hii mnapata nafasi lakini mnashindwa kuzitumia. Popat, nini inatoa taswira gani katika michezo ambayo ni muhimu zaidi kuzisaka alama tatu?
Sasa hiyo ni kazi ya kocha na technical bench wenyewe, mimi sio kocha. Kwa hiyo yeye mwenyewe kaona, japo sisi tukikaa nje pia tunaona, lakini mwalimu anajua zaidi. Timu ina build, inatengeneza nafasi. Kwa hiyo kocha anafanya kila anachokiweza. Kwenye kumalizia sasa, mara nyingi huwezi kuzungumzia, mwalimu atajua mwenyewe namna gani sasa wachezaji waweze kumalizia nafasi, lakini timu ina create nafasi. Ukiangalia kwenye group letu na labda wote kwenye Confederation Cup, sisi ndio timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi kuliko timu zingine. Hata ukiangalia stats leo, hata half time niliangalia, unaona kabisa sisi mpaka half time tulikuwa tushatengeneza nafasi karibia 9. Lakini sasa kuziconcede ndio zikuwa magoli ndio bado changamoto.
Tumeona wengine wao wametolewa na wametoka nje ya uwanja kutokana na majeraha. Ni yapi kwa taarifa ulizonazo hivi sasa?
Sasa mimi siwezi kujua, mimi nilikuwa niko uwanjani. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa ndio tutaulizia hali yake, baadaye tutapata kujua.
Neno lako la shukrani basi kwa mashabiki ambao wamekuja kuwasupport.
Hilo ndio shukrani kubwa sana kwa mashabiki wote wa Zanzibar, lakini pia waliotoka Dar es Salaam na labda kama wametoka kwenye mikoa mingine ya jirani. Tunawashukuru sana, support yao imekuwa kubwa, hype ilikuwa kubwa uwanjani. Nadhani ile pia nayo ndio imewafanya wachezaji kuhamasika zaidi. Wamepambana kiukweli kwa jitihada zote. Tunawashukuru sana mashabiki na waendelee kutusupport kwa mechi zingine.